Uliniambia kwamba Prison wasipokuwa makini watapata kadi nyekundu na hatimaye yametimia. Ulifikiria nini mpaka ukaniambia vile kabla ya mchezo?
Ni kwa uzoefu tu nilionao katika kuangalia mechi za Simba na Prison na jinsi ambavyo mechi za kukamia zinavyokuwa pale wanapopewa ahadi wachezaji wa timu pinzani wanapocheza na Simba. Ndio. Kwa mantiki hiyo nilijua kwamba Prison leo watafungwa goli kuanzia 2 na kuweza kupata kadi nyekundu.
Mchezo leo kwako umekuwa namna gani? Umecheza pungufu, lakini baada ya hapo walirejea wakasuluhisha goli la kwanza, lakini hatimaye wamefungwa goli 7-1.
Ilikuwa ni aina ya mchezo ambao mfumo wa Mgunda alianza na mfumo wa 4-4-2 mbele akiwa na Sakho pamoja na Bocco, lakini baadaye kipindi cha pili kilipoanza akaanza na mfumo wa 4-2-4 mbele na mbele akawa na watu wanne. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza akawa anaingia, Sakho anaingia, Bocco anaingia pamoja na Chama na anapanda kujaza nafasi. Wanafanya overloading wazidi kuwa wengi. Na ndio maana umeona Saido Ntibazonkiza anatoa assist, anafunga tena goli 3, Bocco na anafunga goli 3.
Kiwango cha Saido ndani ya Simba, mchezo wa kwanza goli 3, assist 1, akifikisha assist kama 5 na goli 9.
Ndio. Kwa maana hiyo ni kwamba mchezaji mkubwa anafaa kucheza kwenye timu kubwa. Amekuja kwenye timu kubwa tayari anaanza kuingia kwenye ushindani wa magoli na hao wengine wanaoongoza kwa magoli mengi kwenye ligi kuu bara.
John Raphael Bocco anaongeza idadi nyingine ya magoli, na ni mmoja wa wachezaji ambao wamefunga goli 3 siku ya leo.
Anazeeka na utamu wake, ng'ombe azeeki maini. John Bocco ni captain na ni kiongozi kwenye timu kubwa kama Simba na atazidi tu kutuonyesha uwezo wake kila itwapo leo.
Anazeeka na nini?
Anazeeka na utamu wake kama mua na ng'ombe azeeki maini.
Ng'ombe azeeki maini.
Ndio.
AMUNIKE, tumeshuhudia namna ambavyo Prison walikuwa nao wakijitafuta. Vipi performance yao siku ya leo mbali na hizo milioni 30 ambazo walikuwa wamewekewa?
Wamecheza mpira mzuri sana, wamekosa umakini kwenye turnovers kwa maana matendo ya pili, lakini pia kadi nyekundu iliweza kuwagharimu pale walipofanya makosa. Ndio.
Kadi nyekundu imewagharimu.
Ndio walipofanya makosa pale na kuweza kufungwa hizo goli zote 6 za kipindi cha pili, walifungwa goli 6.
Mbali na kadi nyekundu, mchezo wao kiujumla ulikuwaje? Kwa sababu tukizungumzia kadi nyekundu ina maana kwamba unakuwa umemaliza kila kitu, kwamba kadi pengine imesababisha hayo, lakini mchezo wao baada ya kuwa pungufu.
Mwalimu alitakiwa baada ya kuona wamekuwa pungufu, wamepata kadi nyekundu, alitakiwa kuongeza idadi ya wakabaji, ya viungo wakabaji na viungo wachezeshaji ili kuweza kumiliki eneo la katikati, kwa sababu mpira uliweza kutawaliwa zaidi na Mzamiru Yassin pamoja na Pape Sakho aliyekuwa anashuka kuchukua mipira kwa Mzamiru Yassin pamoja na Chama. Kwa hiyo lakini pia Prison kilichowashinda zaidi ni walishindwa kujua wamkabe nani wamwache nani, kwa sababu una Ntibazonkiza, una Chama, una Sakho at the same moment una Bocco. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kujua wamkabe nani wamwache nani.
Tumemaliza. Furaha, mnafungaje mwaka?
Mwaka tumeufunga kwa mwaka wa siku 361 tumeufunga kwa wiki, kwa maana siku 361 gawa kwa goli 7 unapata 51 point something, maana yake ni kama goli 47 hizi tulizonazo. Goli 47 kwenye mechi 19 ndio hiyo inakaribia 51, fanya approximation.
Tunamhesabu John Bocco kwenye vita ya ufungaji hapo bila shaka.
Ndio.
Akipata nafasi kama hivi
Anaweza kucompete na kina Mayele.
anaweza kukompete na Mayele.
Ndio.
Unawatumia salamu gani watani zenu?
Niwape heri ya mwaka mpya wachezaji wetu na niwapongeze kwa ushindi mnono. Mtu kapigwa kwa pigo kizito, nyundo ya Sido.
Nyundo ya Sido.
Asante sana.
Shukrani.